Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Broadcast live ya kwanza imekatika. Simu ni Infinix. Mwenye anaitumiaga anaielewa vile inaletaga option ya cool ikiwa moto. Na sasa lazima ukubali. Hapo nimekubali ndipo imekatika. Na juu imekatika ikabidi ni delete hiyo part tuanzie upya. Ni mchungaji David Njoya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na niko hapa tu nikuhubirie neno la Mungu ili tugawane na wewe kama vile Mungu alivyopanga siku ya leo. Mungu ni mwema, na leo tunaulizana, je, umekula matunda ya ule mti niliokuamuru usiale, usile ama usiale? Je, umekula matunda ya ule mti niliokuamuru usile? Huyo ni Mungu anakuuliza siku ya leo. Wakati ule alimuuliza Adamu, lakini siku ya leo ni wewe anauliza, je, umekula matunda ya ule mti niliokuamuru usile? Sababu matunda ni mingi yenye Mungu ametuamuru tusile wakati tuko katika hii uhai. Wakati ule wa shamba la Edeni alikuwa amemwamuru Adamu asikule tunda la mti mmoja katikati ya bustani. Naye Adamu wakiwa na bibi yake ama mke wake wakakubali kusikia sauti ingine nje ya ile sauti yenye ilikuwa imezoea kuwaongelesha, nayo ni sauti ya Mungu. Nawe utapotea wakati utakapokubali kusikia sauti ingine nje ya sauti ya Mungu. Na ukisikia sauti ingine itakudanganya, nawe utakubali kuifuata, na hapo ndipo mtakuwa mmekosana na Mungu. Tutasoma katika Mwanzo 3:1-13 na nitasoma. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Nataka hapa usike jambo fulani, mtu wa Mungu. Hii ni mti mwanamke na Adamu walikuwa wanauona kila wakati, lakini wakati ameongeleshwa na nyoka kwa ujeuri, Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, ameona unafaa kwa chakula, na mti alikuwa anauona kila wakati. Wakati huo hakuwa anaona unafaa kwa chakula, lakini wakati amekubali kusikiza sauti ingine nje ya ile sauti ilikuwa imezoea kumuongeleza, sasa ameona umekuwa mzuri wa chakula. Na ujue sio chakula amekosa, chakula ziko mingi. Hivyo ndivyo mtu hufanya wakati anataka kutenda dhambi. Anasikiaga sauti yenye inamnong'onezea, na hayo ni sauti ya Ibilisi. Inamuonyesha hilo jambo yenye Mungu amesema ni baya kulifanya. Anaanza kuona ni kama ni nzuri. Anaanza kujiwekea masharti, hata nikifanya hivi leo siku hii moja tu, si nitafaidika mimi mwenyewe. Hiyo ni sauti ingine yenye umesikia sauti nje na sauti ya Mungu. Nayo hiyo sauti ukiisikia, ujue hiyo sio sauti ya Mungu, hiyo ni sauti ya kukupotoza, nayo inakuelekeza kwenye mauti. Huyu ni Shetani anamwambia mwanamke ati Mungu anajua wakati mtakula hii matunda ya huu mti wenye mliambiwa msikule, mtafumbuliwa macho na muwe kama Mungu. Nao wakasahau katika Mwanzo 1:26 Mungu alisema na tumuumbe mtu mwanadamu kwa sura zetu. Acha tusome, sababu Biblia iko hapa. Tusome Mwanzo 1:26 tusikie vile Mungu anataka kutuambia.
Mwanzo 1:26, na ujue hapa tunahubiri ni Mwanzo 3. Kwa hivyo hii ni ya kwanza kuliko hii tunasoma. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa hivyo mwanamke ama mwanadamu amesahau tayari alikuwa ameumbwa akiwa anafanana na Mungu. Akaanza kusikia sauti ingine yenye sio ya Mungu, naye akakatana na sauti ya Mungu yenye ilikuwa imemwambia usikule hii matunda ya hii mti wa bustani huyu uko katikati, lakini hii ingine yote ile alikuwa amekubaliwa kukula ndio mingi, lakini hajakula hii mingi, akatosa ama akamaliza. Lakini sasa ameongeleshwa na sauti ingine, akapatwa na tamaa. Tamaa si tamaa juu alikuwa na njaa, si tamaa juu hakuwa na kitu cha kukula, ni tamaa tu amepatwa nayo ya kuona ni kama hiki nimekatazwa ndiko kizuri kuliko hizi zingine. Naye akaona ati ni mzuri kwa chakula, lakini hata hii ingine ilikuwa mzuri kwa chakula. Amekatana na sauti ya Mungu, naye ameingia na ameanguka kwenye dhambi, kuambiwa ati atafanana na Mungu, akasahau tayari alikuwa anafanana na Mungu. Kile tu hakuwa anatakikana ajue na Mungu ni tofauti ya dhambi na wema. Tofauti ya kutenda mabaya na kutenda mazuri. Mungu hakuwa anataka mwanadamu. Hiyo ndio tu ile kitu mwanadamu hakuwa amepewa. Hiyo ilikuwa imepewa malaika na Mungu mwenyewe. Na hizi malaika zimeanguka Setani. Walikuwa wanajua kutenda hivi ni vizuri na kutenda hivi ni vibaya. Lakini tayari walikuwa wanafanana na Mungu. Na hiyo ndio ile kitu Setani hakuambia mwanadamu, nataka nawe ukue kama mimi, ujuage mabaya na mazuri, na ukiyajua haya hapa lazima mtakosana na Mungu wako. Hiyo ndio ile njia Setani alikuwa amekuja nayo, ili mtu na Mungu wakosane. Wakati mtu atajua dhambi ni nini, atende dhambi akiwa anajua ni dhambi. Mbele hiyo hakuwa anajua dhambi ni nini, na hata kama angeitenda hangeulizwa na Mungu juu hakuwa anajua ni dhambi. Hapa amefunguliwa macho akajua dhambi ni nini. Sasa ni awe akijitenga na hiyo dhambi chenye Mungu hakuwa anataka mwanadamu awe akifanya, juu alijua hangeweza kujitenga nayo, na ndio maana Mungu hangetaka mwanadamu atofautishe dhambi na utakatifu. Alikuwa anataka akae hivyo akiwa ni kama ako neutral, hajui hii ni nini, hii ni baya, hii ni mzuri. Hata akitenda baya hajui kama ni baya ama ni mzuri. Akitenda mzuri hajui kama ni mzuri, yote anaona ikiwa sababa mbele za Mungu. Naye hapa amedanganywa, naye akaona ati ni mzuri ya kuwa ya chakula, akachukua. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Hawa ni watu wenye waliumbwa na Mungu, lakini saa hii wameanza kujificha ati asiwaone. Sababu wakati umetenda dhambi huwa unamuogopa Mungu, huwa unaogopa hata kwenda karibu na Mungu, huwa unaogopa hata uwepo wa Mungu usikukaribie. Wakati umeamua kufuata dhambi, wewe mnateganaga na Mungu kia automatically, nawe unakuwa mbali na Mungu mpaka unamuogopa. Wamemsikia Mungu akitembea bustanini, wamejificha ati asiwaone wakiwa uchi. Wamesahau huyu ndiye aliyewaumba. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Na hata wewe leo unaulizwa, umekula matunda ya ule mti ulioagizwa na Mungu usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Hapo ndipo tulipo watu wa Mungu, watu wenye wako katika hii dunia. Hata wewe uko kama Adamu na Hawa.
Hata wewe uko kama wale wanadamu wa kwanza wenye walileta dhambi katika hii dunia. Ndio uko ndani ya dhambi, naye Mungu anakuuliza umetenda hile jambo umelifanya, na badala ya ukubali umelitenda, wewe unaanza kuleta vijisababu na blame game. Adamu alipoulizwa, kwani ulikula ule mti wa matunda ya ule mti niliyokuagiza usiale? Adamu badala ya aseme ndio nilikula, Mungu nisamehe, hilo ndilo aliona likiwa ngumu, na hilo ndilo Mungu alikuwa anataka kulisikia kutoka kwao. Ndio maana anauliza, je, mmekula ile matunda ya ule mti niliyowaagiza msiale? Unadhani Mungu kama mjua ya yote, Mungu hakuwa anajua wamekula? Hata kabla wakule alikuwa anawatazama, hata wakikula alikuwa anatazama. Na mbona anawauliza hivyo? Ndivyo Waislamu wanaulizanaga ati Mungu kama anajua yote, mbona alikuwa anauliza Adamu kama alikula? Alikuwa anajua, lakini kuna jambo Mungu alikuwa anataka kutoka kwao, watamuke waseme kweli tumekula, ukubali dhambi umelitenda wewe mwenyewe. Hata wale watu wako siku ya leo, wewe na kuongereza, umetenda dhambi, lakini Mungu anakuuliza, je, umetenda hivyo? Unaanza kuleta vijisababu. Umeua mtu, sijui alinikosea, alifanya nini? Wacha kusema hizo. Uliiba, sijui watoto walikuwa na njaa, niliona watakufa. Hiyo sio vile umeulizwa. Hujaulizwa ni nani amefanya ukule. Adamu hakuulizwa ni nani amefanya akule lile tunda. Mwanamke hakuulizwa ni nani amefanya ukule. Wao walijibu swali kulingana na vile hawakuulizwa. Na hata wewe siku ya leo najua unajibu swali kulingana na vile hujaulizwa. Je, umekula tunda la ile mti ulioagizwa usikule? Je, umetenda dhambi wewe mwenyewe na unajua ni dhambi gani umetenda? Mungu anakuuliza hivyo. Wacha kuleta vijisababu, jibu swali vile umeulizwa. Adamu angesema ndio nimekula, lakini badala ya aseme, hakuulizwa ni nani, na yeye anaanza kusema ni yule mwanamke uliyenipea. Mwanamke anaulizwa umekula, na yeye anasema ni nyoka. Hakuulizwa ni nani. Jibu swali vile umeulizwa. Hata wewe siku ya leo umetenda dhambi, unajua ni dhambi gani umetenda na ni gani na gani. Kubali umetenda, kubali ni wewe umetenda. Wacha kuleta vijisababu ati ni mtu fulani amefanya utende. Kubali umetenda dhambi, omba msamaha na Mungu atakusamehea. Mwambie nimetenda, Mungu wangu nisamehee, naye atakusamehea. Hivyo ndivyo walivyofanya wale wanadamu wa kwanza, na wakafanya dhambi siingie katika dunia juu walikosa kuomba msamaha. Siku ya leo wewe nawe uko hapa leo, Yesu anakuuliza umetenda hayo yote umetenda, unajua yale unatendanga, unajua yale unayofanya, unajua mambo yenye huwa unafanya, yenye unajua haiendanishi na neno la Mungu, yenye unajua Mungu amelikataza. Hawa walikuwa wanajua amekatazwa lile tunda lenye lililokuwa katikati ya bustanini, lakini bado wakaendelea kusikiza sauti ingine wakaikula. Na wewe umeendelea kusikiza sauti ingine, umetenda mambo yenye inamfanya Mungu akasirike. Umefanya mambo yenye hata Mungu amekataza usiyafanye, naye amekuta umeyafanya, na unajua umefanya, na unajua kile umefanya hakimfurahishi Mungu, unajua kile umefanya hakifanyi Mungu muwe pamoja na yeye, na ndio maana kimefanya mtengane na yeye. Hata ukimsikia na wewe kama Adamu utajificha tu, na ndio maana hutakai kukaribia mahali kunahubiriwa Injili. Ndio maana hata kanisani huendagi. Unajua ukweli umetenda dhambi, sababu ukitenda dhambi utakai kwenda mahali penye Mungu wako. Ndio unaona Adamu na Hawa wakisikia Mungu wanaanza kujificha. Mbele hiyo hawakuwa wanajificha. Juu dhambi inafanyaga mtu amuogope Mungu na atake kujitenga na Mungu na wema wake na neno lake. Ndio hata wewe ukisikia mahali kunahubiriwa hata huwa unakasirika sababu ya yale mambo unatenda. Unayajua wewe na unajua umetenda kinyume na Mungu. Naye siku ya leo anakuuliza umekula lile tunda, hayo mambo umefanya. Wacha kusema umefanya juu ya mtu fulani, wacha kusema ni marafiki wamefanya juu mnatembeaga na wao. Unajua hakuna mtu anafanyaga kitu baya akiwa peke yake. Kuna wale walikuintroduce kwa hiyo jambo. Wacha kusema ni wao, jua ni wewe, juu ni wewe ulikubali wakati walikuongeleza. Mwanamke ni yeye alikula lile tunda, sio nyoka ilimpatia. Nyoka alimuongeleza naye akatamani, akachuna yeye mwenyewe, akakula yeye mwenyewe na akapelekea bwanake. Naye alipopelekewa alijua ni lile tunda waliagizwa wasikule, naye hakuuliza maswali, naye akakula yeye mwenyewe. Hakuumizwa kilazima, alikubali. Na badala ajue makosa ni kwake, badala akubali, yeye ndiye amekubali kukula.
Anasema ni mwanamke. Naye mwanamke badala akubali ni yeye amekubali kulikula, anasema ni nyoka. Nawe yale mambo unayoyatenda siku ya leo, kama ni kuroga, kama ni usherati, kama ni wizi, kama ni biashara yenye haiendanishi ya unyang'anyi, biashara ya wizi, ya ukora, unaijua we mwenyewe. Wacha kusema ni mtu fulani. Mtu fulani ndiye alikuintroduce. Wakati ni huu sasa, Mungu ako hapa. Walikuwa na Mungu hapo kwa hapo, wamuombe msamaha, wamwambie hawatarudia tena, na Mungu angewasamehe juu yeye ni mwenye huruma. Biblia inasemaga hivyo. Lakini hawakuomba msamaha, na huwezi samehewa kama hujaomba msamaha. Na wewe siku ya leo Yesu anakuuliza, umefanya hivyo, umefanya na ulikatazwa na Mungu na unajua ni baya. Sasa leo wewe usiwe kama Adamu, kubali umefanya, na usiseme ni mtu fulani amefanya ufanye. Kubali ni wewe na umwambie akusamehee na atakusamehea. Yesu ako hapa tayari. Ukiwa katika hii mwili sasa, wakati ni huu. Ukiwa katika hii mwili ni wakati ni huu kama ule wa Adamu na Hawa. Sasa Mungu ako hapa na wewe. Ukiwa katika hii mwili, hujatoka, Mungu hajaondoka sasa. Hajaanza kukulaani. Atakulaani ukitoka katika hii mwili. Wakati huo alikuwa na wao, hakuwa ameanza kuwalaani. Sasa saa hii hata sisi hatujalaaniwa, wewe na huyo mwingine mwenye hajakubali Yesu. Sasa ni Mungu ako na wewe, anaongea na wewe ukiwa katika hii mwili mpaka wakati utakapokufa. Ndio mtakuwa sasa mmetegana, umekataa kuomba msamaha. Kubali kuomba msamaha wakati ukiwa katika hii mwili. Hii ndio wakati ile Adamu na Hawa walikuwa na Mungu, wakati huo wanaongelesana. Nawe saa hii ukiwa katika hii mwili munaongelesana na Mungu kila wakati. Anakuambia, je, umetenda hilo jambo? Je, umekula hilo tunda? Je, umekubali kutenda maovu yale nikuambia usiyatende? Unajuaga yale unatenda. Kubali sasa, mwambie akusamehee, na damu ya Yesu yenye bado ni bichi itakuosha na utakuwa mweupe mweupe pe pe pe. Kubali sasa. Wacha mabishano, wacha kusema ni mtu fulani, wacha kusema ni shida inafanyaga ufanye hiyo biashara, wacha kufanya ni mtu fulani aliyekuingiza kwa hiyo mambo unafanyaga mabaya, wewe ndiye unayajua. Jua ni wewe mwenyewe, na wewe ndiye utakataa na useme hutaendelea tena, na uambie Mungu akusamehe na atakusamehea na akuoshe tena uwe kiumbe kipya, uanzie maisha mapya. Adamu angeomba msamaha, kifo hakingekuwa huku duniani, juu kweli Mungu angewasamehe. Nawe ukiomba msamaha, kifo cha pili hakitakukuta, juu kweli Mungu atakusamehea. Mimi alinisamehea yangu yale nilitenda huko mbeleni. Saa hii mimi ni kiumbe kipya. Sasa ni wakati wako na wewe. Wacha kusema ni mtu fulani. Yale nilikuwa natenda nilijua ni mimi mwenyewe, na nikaomba Mungu msamaha na nikajua sitayarudia tena. Na wewe sasa omba Mungu msamaha, wachana na hiyo. Kwani hata unajua watu wengi wanataka kutajirika ati ndio watisage watu huku. Unatisa watu miaka ngapi? Kwa nini mtu ajiulizagi ako na miaka ngapi? Umebakisha ngapi ya kuishi hii dunia? Ati ndio watu wakuogope wewe uko na pesa mingi, na ni pesa unapataga kwa njia yenye inafanya mtengane na Mungu. Na hiyo njia unajua sio njia mzuri, lakini bado unaendelea ukijiletea vijisababu zenye hazijulikani zinatoka wapi. Sasa wakati ni wako leo. Kubali wewe ndiye mwenye dhambi, kubali wewe ndiye umekosea, kubali wewe ndiye umeenda kinyume na neno la Mungu, na Mungu atakusamehea, na Mungu atakuokoa, na Mungu atakuepusha na kifo, na hicho ni kifo cha pili. Je, umekula lile tunda ulioagizwa usikule? Je, unaendelea kutenda mambo hayo mabaya na unajua ni mabaya? Wacha kusema ni kitu fulani. Ni watoto, ni vile nasomesha, ni vile niko na watoto university, ni vile ni. Aha, hiyo vijisababu hazitafanya Mungu akose kukuadhibu. Juu zile vijisababu hazikufanya Mungu akose kulaani mwanamke na Adamu, na kweli na kifo kikaingia duniani juu hawakukubali makosa yao. Lakini wewe najua leo utakubali makosa yako na utaokoka. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu atuokoe. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tumelisikia neno lako. Asante Baba yangu, umeongea na watu wako kupitia mimi, sio mimi nimeongea nao, ni nguvu yako ambayo imetumika ndani yangu. Onekana Mungu wangu nisionekane, inuliwa Mungu wangu nisiinuliwe. Wache jina lako litukuzwe milele. Mwenye ananitazama na kunisikiliza, kama hajaokoka Mungu wangu, mlete kwenye wokovu wako. Kama ameokoka, mdumize kwenye wokovu. Mwenye anatenda mabaya Mungu, wacha akubali hiyo mabaya ni yeye ametenda, na akikubali kweli utamsamehea Na utamuondolea hiyo maovu, sababu wewe ni mwenye nguvu. Onekana Baba yetu, onekana uliyeumba mbingu na nchi. Na ni katika jina lako kuu Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Amen, amen, amen. Barikiwa na Mungu akuinue, akutendee mema na akubariki. Kama hujaokoka, okoka, wakati ni huu. Sasa wakati ni huu, Mungu anakuongelesha. Ako na wewe hapa kwa hapa kama vile alikuwa na Adamu na Hawa. Unauliza umefanya hivyo? Acha vijisababu, kubali na utasamehewa.